Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limewataka kina mama wa Kiislamu kuwaendesha na kutoa elimu ya dini ya Kiislamu katika jamii na kujikita katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili ambao unaweza kuleta athari kubwa katika kizazi kijacho. Hamis Suleiman anaarifu.
Islam din as-samaha, al-Islam din al-mahabba, al-Islam din as-salam, al-Islam din al-bina wat-ta'mir.
Akizungumza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum wakati wa ufungaji wa mafunzo ya elimu ya dini kwa kina mama wahadhiri wa dini ya Kiislamu yaliyoandaliwa na kituo cha Kimisri cha Al-Azhar Sharif, amesema wanawake hao wakisimama imara katika kutoa elimu kwa jamii wataokoa vizazi ambavyo sasa vinapotea.
Yule ambaye atakayewalingania watu katika uongofu akafanya kazi ya da'wa, basi atapata malipo sawa na yule ambaye aliyemlingania. Idhan utaona kwanza kazi ya da'wa ni kazi ambayo ina fadhila kubwa, na hasa kwetu sisi kina mama. Kina mama walisahaulika sana katika upande huu na makosa yalifanyika, lakini idaiya al-kabira.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam Mariam Mtambo amesema mmomonyoko wa maadili umechangiwa na jamii kutowasimamia watoto na vijana wao katika masomo ya dini, hivyo akahimiza jamii kubadilika.
Sasa hivi kama tulivyoambiwa, ulimwengu umevurugika, ulimwengu umeharibika, yani watoto wamekuwa watoto hawasikii, wamekuwa watoto hawaelewi, kwa sababu hawana elimu ya dini, hawana elimu ya dunia iliyokuwa timamu. Kama tulivyopewa semina leo, tumeambiwa kila kitu ilmu, na ukiwa na ilmu iliyokuwa sahihi, basi chini huko utakapokwenda kutoa dawa, utakapokwenda kuwafundisha watoto, utakapokwenda kuwaongoza watoto, tutaleta watoto wema na watoto bora.
Sasa akina mama, sasa tukazane kutoa mawaidha, tukazane kusimama katika membari zetu kila tunapokutana. Tuendeni mashuleni, mashule watoto wameharibiwa. Naomba tuingie mashuleni kutoa mawaidha. Tuombe kila shule tujigawe, tukahamasishe kina mama tuingie mjini na mikoani.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Katibu wa Kanisa la Anglikana.